Wewe ni Illuminati Sidolox, vijana ambao wanatengeneza mpango wa kuijua ama wanatengenezwa nafasi ya kutaka kesho na kesho kutwa waitawale dunia. Na leo ndio nitaeleza tofauti ya Illuminati na Freemason. Kama kuna watu wanakusikiliza, utanisamehe sana kwa sababu nimeamua kuyaweka mambo yangu wazi, na siku ya leo mtu anayerekodi arekodi.
Ah, mtu anayerekodi arekodi kitu gani?
Nataka niwaambie huyu kijana amepewa mamlaka gani na yeye ni nani.
Ah, we Tamba wewe. Mamlaka gani?
Anaishi.
Hamna mamlaka yoyote.
Nisikilize kwa makini. Sawa sawa. Maana yake nilitafuta sana wakati wa kukueleza wewe. Nataka dunia mzima ifahamu. Kitu cha kwanza, wewe sio mwanachama wetu. Kitu cha kwanza. Lakini wewe kuna imani ambayo uko nayo nyuma yako. Si uambie watu wazi.
Sasa imani si kila mtu anayo. Kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna Wahindu, kuna Freemason, kuna nini. Kila mtu ana imani yake.
Usiwaambie watu.
Sasa hata nikiwaambia haitawasaidia. Sasa nawaambia watu imani yangu. Watu wanaonifuatilia wanajua mimi nina imani gani.
Nimekuzidi mara mbili. Kwa nini mbona mimi nimejitangaza? Na wewe leo watangazie watu. Kwa nini unaficha maisha yako?
Sasa kwa nini yani nawatangazia kwa sababu gani? Kwa sababu hata nikiwatangazia sina msaada nao. Yaani wewe unawaambia watu kwamba uko Freemason kwa sababu una uwezo wa kuwaingiza huko, si ndio? Mimi sina uwezo wa kumuingiza mtu yoyote sehemu yoyote.
Na ninakuonya, sio kukuambia, ninakuonya. Chief Goodlove, ninakuonya, sio kukuambia tu. Ile sijui mnaitaga nini, mnacheza ule mchezo gani ule? Huyu anasikiliza huku, anasikiliza huku. Mimi sio mtu wa michezo. Mnahitaji
Anasikiliza huku, sijaelewa.
Yaani mna michezo yenu mnahitaji michezo ya kitoto ile. Yaani huyu anakuja anasikiliza upande huyu anakuja, unafanyaga sana kwenye michezo yako na kuangaliaga sana. Sasa nataka watu wasimame upande wako, kama wanaamini upande wako waamini, na watu waje waamini upande wangu waje waamini. Lakini leo nataka nikuchane live. Umri wangu ni sawasawa, amenizidi yule babu yako Babduni Kisauji miaka michache. Nataka nikuweke wazi, na ninajua umeaficha sana maisha yako. Sasa nataka nikuweke wazi wewe ni nani, kwa sababu imetokea hadithi nyingi. Mimi sina hadithi za kuelezea maisha ya watu, lakini nataka nieleze uhalisia wa wewe kijana mdogo. Nitakueleza na nitakuonya. Hata ukinikazia sura, we kaza sura tu, kwa sababu najua
Hamna, nakusikiliza, sikazi sura, nakusikiliza. Ehe.
mimi nikikazia sura kuna vitu vingine ni sawasawa na mganga na mchawi na mtu mwingine. Leo tumekutana kwenye ulingo, sawasawa, tumekutana kwenye ulingo. Nataka nikueleze wazi una nafasi gani, na dunia mzima, sio wao watu wanaokufuatilia, dunia mzima ikujue wewe ni nani, kama ni muongo, kama ni mkweli, wewe unafanya shughuli gani. Usihadae watu. Nani Godlove Mwakibete, wewe ni Illuminati. Sawa sawa bwana, tafuta hela.
Niko hapa.
Umeinspire watu wengi sana East Africa, Central Africa, mahala popote. Hiyo mimi siwezi kubishia, mimi ni mtu mzima, lakini nikiona kuna ukweli ndani yake huwa naamua kuusema, na umekuwa role model wa watu wengi sana, lakini ndani yako kuna nguvu ya mamlaka. Waambie watu ukweli, unatumia nini kwenye hiyo nguvu ya mamlaka. Network kidogo inaweza rejoue problema, lakini leo niko na kijana ambaye una uwezo wa kumuona kavaa kawaida usiku, ana uwezo wa kuwa popo.
Mbona unanichafua kwa watu ndugu yangu? Mimi si kwa hayo mambo bwana. Tamba. Mbona unipi uhuru wa kukuuliza maswali?
Jieleze
Mimi nimekuita nikuulize maswali.
ya nguvu za kichawi, sawa sawa. Na mimi nakuambia usipo, hatuna ulazima mimi na wewe kuwa karibu. Mimi wewe una uwezo wa kuwa sio rafiki yangu, sawa sawa, una uwezo wa kuwa sio ndugu yangu, lakini waambie, iambie jamii unatumia vitu gani, kwa nini umeamua kujiunga na Illuminati, na wewe ukiwa kijana mdogo alafu njoo niulize maswali. Wewe ni Illuminati Sidolox, vijana ambao wanatengeneza mpango wa kuijua ama wanatengenezwa nafasi ya kutaka kesho na kesho kutwa waitawale dunia. Na leo ndio nitaeleza tofauti ya Illuminati na Freemason. Kama utanichukia nichukie, lakini leo ndio nakueleza ukweli wako, na ninakuonya kwa mara ya mwisho, hapo ulikokwenda sio mahala sahihi. Utapata pesa, utakuwa na jina, utakuwa na mpango mkubwa wa kuimiliki dunia, lakini kuna vitu hutavifanya.
Kama vitu gani?
Utaitawala dunia, lakini kuna mambo hutayatawala. Utakuwa na fedha, lakini kuna vitu hutakuwa navyo. Na mkataba wa Illuminati ni sacrifice, na ndio maana imefikia wakati wewe una sacrifice, tena una sacrifice waziwazi. Maana yake Illuminati ni sawasawa na yule mtu anakubali kuwa mchawi, yaani nachinja nachinja. Wewe ulishawahi kuona kwenye posti yangu mimi nachinja au nafanya kitu chochote? Leo nataka nikueleze, wewe sio mwanachama wetu, kitu cha kwanza, lakini wewe kuna imani ambayo uko nayo nyuma yako. Siwaambie watu wazi,
Sasa imani si kila mtu anayo. Kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna Wahindu, kuna Freemason, kuna nini. Kila mtu ana imani yake.
usiwaambie watu
Sasa hata nikiwaambia haitawasaidia. Sasa nawaambia watu imani yangu. Watu wanaonifuatilia wanajua mimi nina imani gani.
nimekuzidi mara mbili. Kwa nini mbona mimi nimejitangaza na wewe leo watangazie watu? Kwa nini unaficha maisha yako?
Sasa kwa nini yani nawatangazia kwa sababu gani? Kwa sababu hata nikiwatangazia sina msaada nao. Yaani wewe unawaambia watu kwamba uko Freemason kwa sababu una uwezo wa kuwaingiza huko, si ndio? Mimi sina uwezo wa kumuingiza mtu yoyote sehemu yoyote.
Unanikwepa kwenye maswali, si ndio?
Mimi nakwambia mimi sina uwezo wa kumuingiza mtu yoyote kwenye issue yoyote. Mimi ni mtu ambaye naabudu kitu ninachokiabudu. Mimi naabudu vitu ambavyo wazee wetu wa zamani walikuwa wanaabudu. Basi. Simple.
Sasa nataka nikuambie kitu kimoja, na nataka utanisamehe, lakini kwa sababu mitandao imewekwa ili tuyaweke wazi, na ninakuonya, sio kukuambia, ninakuonya Chief Goodlove, ninakuonya, sio kukuambia tu. Ile sijui mnaitaga nini, mnacheza ule mchezo gani ule? Huyu anasikiliza huku, anasikiliza huku. Mimi sio mtu wa michezo. Mnahitaji
Anasikiliza huku, sijaelewa.
yaani mna michezo yenu, mnahitaji michezo ya kitoto ile. Yaani huyu anakuja anasikiliza upande huyu anakuja, unafanyaga sana kwenye michezo yako na kuangaliaga sana. Sasa nataka watu wasimame upande wako, kama wanaamini upande wako waamini, na watu waje waamini upande wangu waje waamini. Lakini leo nataka nikuchane live. Umri wangu ni sawasawa, amenizidi yule babu yako Babuloni Kisauji miaka michache. Nataka nikuweke wazi, na ninajua umeyaficha sana maisha yako. Sasa nataka nikuweke wazi, wewe ni nani, kwa sababu imetokea hadithi nyingi. Mimi sina hadithi za kuelezea maisha ya watu, lakini nataka nieleze uhalisia wa wewe kijana mdogo. Nitakueleza na nitakuonya. Hata ukinikazia sura, we kaza sura tu, kwa sababu najua
Hamna, nakusikiliza, sikazi sura, nakusikiliza. Ehe.
mimi nikikazia sura kuna vitu vingine ni sawasawa na mganga na mchawi na mtu mwingine. Leo tumekutana kwenye ulingo, sawasawa, tumekutana kwenye ulingo. Nataka nikueleze wazi una nafasi gani, na dunia mzima, sio wao watu wanaokufuatilia, dunia mzima ikujue wewe ni nani, kama ni muongo, kama ni mkweli, wewe unafanya shughuli gani. Usihadae watu nani. Godlove Mwakibete, wewe ni Illuminati, sawa sawa.
Na mbona unaniforce bro? Mbona unanilazimisha? Mimi sio Illuminati.
Wewe ni mwanachama wa Illuminati. Leo natangaza, nataka dunia mzima, naomba hebu hizo tap screen ziwe nyingi. Sijawahi hata siku moja kukaa mimi na wewe tukazungumza kitu chochote. Niliwahi siku moja nikakuelezea baadhi ya mambo, sio kwa kusifia, lakini leo nataka nikueleze alama na matendo yako, kwa nini wewe ni Illuminati. Nitakuchana, usiondoke tafadhali. Na mimi siwezi kukasirika kwa sababu nina matatizo ya moyo.
Mimi siwezi kupaniki. Wewe sema. Mimi leo nimekuja hapa nataka tuweke mambo yote wazi, peupe.
Yaani wewe nataka uniambie kwanza, mimi na maswali yangu kwako utatakiwa kunijibu. Wewe endelea sasa hivi.
Jibu, hata ukiniuliza na ukimwi nitakwambia na ukimwi, lakini leo nataka nikuthibitishe wewe ni Illuminati Sidolox, vijana ambao wanatengeneza mpango wa kuijua ama wanatengenezwa nafasi ya kutaka kesho na kesho kutwa waitawale dunia. Na leo ndio nitaeleza tofauti ya Illuminati na Freemason. Kama utanichukia nichukie, lakini leo ndio nakueleza ukweli wako, na ninakuonya kwa mara ya mwisho, hapo ulipokwenda sio mahala sahihi. Utapata pesa, utakuwa na jina, utakuwa na mpango mkubwa wa kuimiliki dunia, lakini kuna vitu hutavifanya.
Kama vitu gani?
Utaitawala dunia, lakini kuna mambo hutayatawala. Utakuwa na fedha, lakini kuna vitu hutakuwa navyo. Na mkataba wa Illuminati ni sacrifice, na ndio maana imefikia wakati wewe una sacrifice, tena una sacrifice waziwazi. Maana yake Illuminati ni sawasawa na yule mtu anakubali kuwa mchawi, yaani nachinja nachinja. Wewe ulishawahi kuona kwenye posti yangu mimi nachinja au nafanya kitu chochote? Yaani uwaambie watu watafute hela wakati umekabidhiwa mkataba wa zaidi ya bilioni 5 dunia mzima. Na end of the day tuelewane, tujue nani anaabudu shetani, nani anaabudu Mungu, tuelewane.
Shetani na Mungu ni watu wote ambao wako sawa, wote wako sawa. Wewe shetani ashaye kukukosea nini kwenye maisha yako? Shetani kwenye maisha yako wewe aliwahi kukukosea kitu gani mpaka ukawa bifu lake yeye na Yesu na Mungu ukaliingilia? Yaani alikukosea nini?
Na mimi ninamvuta kwenye point kwa sababu najua okay, mimi shetani hajawahi
Sasa kama hajawahi kukukosea una mind wa nini? Kwa sababu hata kwenye dini waliandika kwamba mpende adui yako.
kukosea.
Sasa.